Mimi ni ndugu Joel Rugano na ni mzee wa kanisa hapa WCC. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa jambo hili lililotokea, kwa sababu tumeambiwa tushukuru katika kila jambo. Tumepata msiba wa mchungaji wetu kiongozi Mwalimu Peter, Dr. Peter Mitimingi, jambo la kusikitisha sana. Lakini hata hivyo tunamshukuru Mungu kwamba kila jambo linaendelea kwa utaratibu mzuri. Tumechelewa kidogo kutoa taarifa kuhusu taratibu za mazishi kwa sababu ya taratibu za kiserikali. Kama ambavyo mnaelewa kwa sasa hivi kipindi na hali ambayo tunaipitia, ni lazima taratibu zote zipitiwe za kiserikali za kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaguliwa na ya majibu yametoka mazuri. Sasa tunashukuru sana kwamba leo hii tumepata majibu kwamba tunaweza tukapewa mwili wa ndugu yetu, mchungaji wetu Mwalimu Peter Mitimingi ili tuweze kumfanyia mazishi. Taratibu za mazishi ni kama ilivyo ifuatavyo. Tunaomba wale waombolezaji wote ambao watakuja mahali hapa tu observe sheria za serikali, tuhakikishe kwamba tumevaa barakoa na pia hatutaruhusu msongamano wa watu. Kuna kitabu cha malambilambi, condolence book, kwa wale ambao watakuja na kusaini na wenye rambirambi zao kuziweka mahali hapo. Tutaweza kwenda kumlaza mwili wake hapo tulipo, ambapo familia imeamua, ambapo ni nyumbani kwake Mbezi Beach karibu na Darajani. Mungu awabariki na tunawashukuru wote ndugu na marafiki kwa mwitikio mlioutoa katika msiba huu na support ambazo tumezipata kutoka kwenu. Tuendelee kushirikiana. Mungu awabariki sana.
Tunawakaribisha kuweza kutoa rambirambi zako kwa namba zile ambazo utapewa hapo. Tafadhali sana toa mchango wako kwa ajili ya kuitia moyo familia hii ya Pastor Dr. Peter Mitimingi. Onyesha kwamba unampenda kwa kuijali na kuithamini familia yake. Mungu akubariki sana.